Afu unanichanganya ujue wewe gazeti. Kwani jana si alikuja kwako? Imekuwaje tena?
Ni kweli aliletwa na huyu jana. Isipokuwa huyu naye anasema alimleta hapa baada ya mimi kunikosa pale nyumbani.
Kweli?
Ndio.
Unaona sasa mtamu? Sasa na hapa hayupo. Atakuwa wapi unafikiri?
Haya, na hayo mafuta.
Nimeona nimletee tu alichoniagiza.
Mi nafikiri bwana gazeti, wewe tumkabidhi tu haya mafuta. Alafu sisi baadaye tutamzukia, atatuambia tu kwamba alikuwa wapi. Wewe mkabidhi tu haya mafuta.
Ah, sawa.
Haya, asante. Kwa sababu hata asiporudi vipi atanisaidia.
Ah, poa baadaye.
Sawa.
Dada, mimi kuna sehemu naenda.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nakupa taarifa ili ujue.
Chakula nikuwekee?
Eh, nifunikie funikie.
Unaenda kula milaibu yako tena na akili yako mbovu. Nimekusii hapa, unaonekana una ukaidi ndani yako.
Mimi siendi kula miraibu.
Kumbe
Kuna jambo nalifuatilia tu mara moja.
bwana, hayo utajua mwenyewe. Likikutokea au kukutokea, sababu si umeamua eh?
Kwani yule kinanda ana ndugu huku? Sasa mbona anaonekana ni mapepe mapepe sana? Eh? Ina maana ndo yuko hivyo hata huko Dar es Salaam? Na kile anachokivaa mguuni ni nini? Ni urembo au ni ishara?
Ni urembo.
Urembo. Sasa kama ni urembo, mbona haviendani na mavazi? Halafu wewe mbona uvai?
Mimi kwa sababu nipo ukweni huku ndio maana sivai.
Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam unavaa.
Wewe yule demu hajatulia kabisa eh?
Wewe si unamuona alivyo yule. Na kwa muonekano wake yule, wewe sijui kama utamweza. Yaani ukiachana na hilo, mimi naona kama vile utakuja kumweka mtoto wa watu rehani.
Kwa nini sasa?
Wewe unafikiri mchumba kukutana naye yule atamwacha? Atamjeruhi yule?
Mimi mchumba sasa hivi simtaki kabisa yani, ila yeye ndo ananing'ang'ania.
Bwana acha uongo bwana.
Kweli tena shatu, wewe niamini mimi.
Wewe ukimwona mchumba unakuwa kama mbwa alomuona chatu, unaleta uongo hapa bwana.
Sasa mimi hapa hata sijui nifanyeje ili uniamini.
Hebu nikuulize kitu mtani. Samahani lakini.
Sawa.
Hivi huko kwenu mkivunja ungo nini kinafuata?
Kinachofuata ni kutumika tu, kwa sababu duka linakuwa lishafunguliwa Na bidhaa tayari kwa kuchukuliwa.
Umenielewa kweli hichi nilichokuuliza? Na labda hakuna wakubwa wa kuweza kuzungumza na nyinyi kuwafunza namna ya heshima au labda jinsi ya kuishi na watu.
Sisi wazazi wetu hawana hata huo muda wa kukaa na sisi, kwa sababu wanakuwa hapo bize na mitandao ya kijamii, na sisi tunakuwa tupo bize na walimu na mitandao pia.
Kwa hiyo nyinyi watoto mnakuwa tu kama migomba bila hata malezi stahiki ya wazazi wenu.
Sisi malezi ya wazazi tunayapata pale wazazi wetu wanapokuwa hapo likizo au wanapotaka kutupeleka kuogelea. Kimsingi muda mwingi tunakuwaga tupo na wafanyakazi wa ndani kuliko wazazi wetu.
Kwani wewe asili yako ni mtu wa wapi?
Sijakuelewa.
Namaanisha kwamba baba yako amezaliwa wapi?
Ah, inasemekana amezaliwa katika hospitali ya Muhimbili.
No. Sawa. Mimi sikumaanisha hivyo, ingawa ni kwa nini umesema inasemekana?
Sisi tumelelewa na mama, tena huku akituhadisia mabaya ya baba, hali ya kuwa hata baba muda mwingine anatuma mahitaji pale yanapohitajika.
Sawa. Nilikuwa namaanisha huyu baba yako yeye ni mtu wa mkoa gani? Au labda nikuulize wewe, wewe ni kabila gani?
Mi babangu anatokea hapo mikoa ya kati hapo. Kuhusu kabila sisi ni Wapwekani.
Ndio maana mimi nilikuwa nahisi sababu Pwekani ni kabila la washamba na wajuaji sana, hata maadili hawana. Wanapenda kujiona wao ni wazungu zaidi kuliko kujikita kwenye heshima na stara kama alama ya Mwafrika.
Kwa nini baba unasema hivi? Abe. Ndio.
Ukweli ni kwamba wale mabinti wa Dar es Salaam washazoea sana kusumbua wanaume. Sasa kama wewe utakuwa unapenda kusumbuka, basi kuwa nao, ila mimi sikushauri.
Sasa Shati, wewe ulijuaje wakati mimi najua wewe hujawahi kwenda Dar?
Mimi sijawahi kwenda Dar es Salaam, kakwambia nani? Sasa huko Dar es Salaam mabinti wengi wameharibika na mambo ya mitandao. Alafu sasa mbaya zaidi, wanataka yale mambo ya kwenye mitandao wewe ndio uwafanyie. Wewe utaweza?
Kama yepi kwa mfano?
We bwana, we bwana, we bwana, mimi nimeingia Dar. Kila kona watu wanatazama mambo ya Batazari na kila binti anamtafuta mwanaume kama Batazari.
Sasa kwani Batazari kafanyaje?
Batazari amewalawiti wasichana 4,000 na kuwarekodi kwenye mkanda. Sasa badala ya jambo hilo kuwa onyo, imekuwa eti ndio mfano na sifa. Ili wewe uwe lijali, lazima uwe na tabia kama za Batazari. Wasichana wengi sasa wamekuwa wanatafuta mwanaume ambaye ana uwezo wa kufanya vitu kama Batazari. Nyoko. Tangu hapo asilimia kubwa ya wasichana wa Dar wanapenda kubatazaliwa.
Hebu nisikilizeni, mimi nakwenda kuchukua vipiko hapa vya mchana, na kama mko tayari basi andaeni jiko hapa, Nipike.
Sawa.
Wewe mshukuru Mungu tu rafiki yangu kukuepusha na moto wa duniani, lakini vinginevyo ulikuwa unaelekea pabaya rafiki yangu.
Ah, sasa Shati, wewe ulijuaje kama yule Kinanda ni miongoni mwao kati ya watu wanaipenda kubatazalia mpaka unanishauri mimi niachane naye?
Kwanza matendo, pili muonekano wake, tatu ni aina ya rafiki aliyekuwa naye.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mtamu ana hiyo michezo au?
Sasa je, wewe unafikiri Lula kimemfanya nini akuachie mchumba na yeye kumuoa yule binti kama sio upakuaji?
Sijakuelewa hapo.
Yule Lula anampakua tu na ndo kitu alichopagawa nacho, labda na yale mafuta ya mzungu, lakini sio vinginevyo. Sababu mchumba akiacha uhuni ni mzuri kuliko Mtamu, na hata majukumu ya kitandani atakuwa anajua vizuri tu kuliko Mtamu. Ndio maana mchumba yupo kama dume, wewe umekwama. Wewe unavyofikiria mchumba akiacha na akarudi kwenye ubinti, wewe si unaacha ufirinyeli na unauza kibanda chako kile.
Jambo hilo halina ukweli ndugu yangu.
Sawa, lakini wewe jua kwamba wasichana wengi sasa hivi wa Dar es Salaam ni wachache sana wenye stara na wenye kupenda kulinda tupu zao. Wengi wanapenda kugeuzwa.
Ah, sasa Shati, hayo si mambo ya hiari. Unaweza ukakataa au ukakubali.
Bwana wewe bwana, unafahamu masiara nini? Ukiingia kwenye 18 za wale mbwa, ukikataa utatumia, ukitumia unatumia zaidi. Wewe unafahamu masiara nini wewe bwana, wewe bwana?
Sasa utatumiaje wakati umekataa?
Wanaweka wenyewe na wana mifumo ya kudhibiti. Wewe huwezi kujua kama unatumia siku. Mimi ndugu yangu nishawahi kuagizwa mafuta na nisijue ana kazi gani, nikaja kujua asubuhi kazi yake ni.
Kumbe yale mafuta yalikuwa ni miongoni nao.
Shauri yako, uliza uambiwe.
Kwa hiyo yule boda naye kala mzigo ipasavyo.
We acha tu, mimi nilijua boda peke yake, kumbe mpaka kuhubiri pia anaweza.
Kwa nini?
Kwenye sehemu ya kushukuru yeye anakufuru. Alafu nilichogundua watu wa huku shamba hawapendi kutoka nje wanachokiamini.
Umeamini sasa eh?
Nimekuamini kwa kweli. Mwanzo nilikuwa sijakutana nayo.
Kwa hiyo naye kachukia kula nyonga au kuna lingine?
Hilo hilo tu. Yaani mpaka nimeshindwa kuomba tena asubuhi.
Kwa hiyo na huko mlikuta mafuta au imekuwaje?
Nilichogundua wavulana wa huku shamba haina hata haja hayo mafuta. Kwa sababu cha kwanza hawacheleweshi. Kwa wanaweza kutumia iko iko kama mtelezo. Hem, tuachane na hayo. Lula yuko wapi?
Hilo nalo tatizo la pili.
Hii dunia ina mengi ya kusimulia kama ni hivi jamani. Matendo wanayoyafanya wazee wenzangu wa huko Dar es Salaam yalikuwa yanafanywa na vijana wadogo wasio barehe kipindi hicho chetu hicho. Hii hatari ya upotevu wa maadili kabisa. We binti yule mweupe wa kila kitu kweli? Hivi akifika umri kama wetu atakuwaje sijui.
Hivi Shati, kwani mimi nimekufanya nini?
Hamna kitu.
Sasa kwa nini tunagombana? Kwa nini unanigombanisha na mpenzi wangu Gazeti?
Sasa mimi nakugombanisha na mpenzi wako au wewe ndo unataka kuharibu urafiki wetu kwa sababu ya mapenzi yenu?
Unamaanisha nini kusema hivi?
Sasa wewe ulitaka kujisikiaje ungepatwa na tatizo alafu umekutwa na bodaboda ambayo umeichukua bila ridhaa ya mwenyewe?
Sasa hiyo ndio sababu ya kunigombanisha?
Hilo unaliona dogo wewe? Yaani unaliona dogo hilo? Unaliona dogo hilo nakuuliza? Gazeti baadaye bwana.
Wewe vipi mchumba?
Unaenda wapi wakati mimi nimekuja hapa?
Sasa kwani wewe umekuja kwangu?
Dunia yo, asa dunia dunia oh. Dunia utamu kunoga. Dunia yo, asa dunia dunia oh. Dunia utamu kunoga. Asa dunia oh, dunia Dunia utamu kunoga.